Kuniona ile hali iko. Ninawaambia wazi, ni Mkristo mwenzangu ndiye aliyefanya, ni Mkristo mwenzangu ndiye aliyesababisha, lakini nimesamehe. Sijui kwa sababu gani sisi Wakristo wenyewe kwa wenyewe tunamalizana wenyewe kwa wenyewe badala ya kupendana. Rafiki yangu mmoja alikuja hospitali akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna bwana mmoja mwimbaji na mhubiri kutoka Tanzania, kila siku anakuandika, hata ulipopata sumu amekuandika. Nikamwambia, na kwa miaka 18 sijawahi kumjibu, sijawahi kumjibu, sijatumia Facebook yangu kutukana na mtu, nimekuwa baraka kwa watu, nimetoka kwetu kwa sababu ya hii wokovu. Lakini utakuta Waislamu Wasomali wamepambana na mimi wameshindwa, sasa ni kanisa kunitandika kutoka kila upande. Mimi nimesamehe, sina maneno. Wale wamekuja kunitembelea, mliona hali yangu, nilikuwa naenda kabisa, lakini Mungu akanirudisha. Na nawashukuru wale wameng'ang'ana kuja kunitembelea, wale wamelia na mimi kutoka Tanzania, mwingine alikuwa ametoka Rwanda, wengine wengi wa Kenya. Najua watu wengi hawakupata nafasi, lakini nawashukuru sana. Mungu akaweze kuwabariki sana. Mungu ameongea na mimi nikiwa kwenye kitanda cha mauti na akanihuisha. Leo niko hivi vile nilivyo, mpaka ngozi zangu sasa zinabambuka. Mungu amenifariji, amenitia moyo, ameniongelesha kama vile alivyoniongelesha nilivyookoka. Nawashukuru sana wale wamenipigia simu kutoka nje kujua hali yangu, kunijulia. Kuna watu walikuwa wananipigia kila siku mara tatu nne. Mungu akawabariki sana. Zaidi ya hayo, wale ambao wameniombea, wale ambao wamepiga magoti, wale ambao wameinua signal mbinguni wakamwambia, "Ee Bwana, tunamhitaji huyu mtumishi wa Mungu."